Wanawake sisi ni maua. We mtu kama Poshi anahitaji mwanamume zaidi ya Harmonize. Ndio hivyo sasa, kwa sababu wanaume wenyewe waliokuwa piki hapa Tanzania ndio hivyo, Harmonize, Diamond, Alikiba, maybe Marioo sio sana, sijamwekaga kwenye list yangu, maybe nani katika labda wafanya biashara. Ushafahamu? Lakini katika hawa ambao wana hang huko kama wasanii ndio hao wanne labda watano wazidi. Kwa hiyo Diamond tayari kajiweka kwa mtu mwingine. Sasa Poshi anakuwa na nani? Labda wafanya biashara. Na alishakuwa na mfanya biashara nafikiri akaza naye. Naona labda kaona hamna mahaba kule, maana hamna kuimbiwa imbiwa. Sasa atakuwa na nani? DJ atampa nini? You see, unajua sometimes ulizeni maswali ambayo hata nyinyi pia mnaweza mkawa mna majibu nayo. Look up kuanzia juu mpaka chini, huyo DJ ana kipi? Pengine DJ ana ile labda wanasema kumsugua, lakini kusugua kusugua tu no. We need money. Yani na sasa hivi dunia hii wanawake nafikiri ukitaka mapenzi ya si mapenzi si mapendo si manini, pesa tu, hamna kingine. Ya pesa. Kwa hiyo huyo DJ nafikiri ajitafakari, iwe fundisho kwake, aumie sawa, na katika kuumia kwake atafute pesa. Kisha tafuta pesa, hii mishepu ipo tu. Ya kuna miposhi, kuna mirwanda huko, iko mingi tu. Enda kuichukua, atakuja kuiweka hapa na kuitekea. Lakini kwa kulia kwamba amezungukwa, sio kuzungukwa. Unajua mwanamke mwenyewe ndo anafuataga mwanaume. Mwanaume yule asingekuwa na Poshi kama Poshi asingetaka. Ni Poshi alitaka. That's why alikuwa na Harmonize. Kwa sasa Harmonize anakataje na ndo mizigo yake ile. Kwa hiyo hawezi kukataa. Na kwa nini Poshi alitaka? Mkwanja tu. Unafikia na mapenzi ya kusema te kwamba anampenda pale? Amna mapenzi.
Kwa hiyo Sister Fey, wewe unatuthibitishia hapa kwamba Poshi pale amefuata pesa, sio amefuata zile bashasha za Harmonize, kwa sababu mtoto wa Kimakonde.
Of course, kwani una maana Poshi toka siku amebikiriwa mpaka leo hajai kupata mtu wa kumnanii kama huyo Makonde? Wengi tu. Lakini sasa tunaangalia na mkwanja, Harmonize atampeleka huku, atampeleka kule, DJ atampeleka wapi? You see, hakuna mapenzi ya hivyo, yani hakunaga. Mimi naonaga tu ndio hivyo, kuna mapenzi mengi yana trend mjini, lakini tunajua umaarufu, pesa. Ukisha huo ukiona kashanizingua zingua, nishapata umaarufu, nishapata vijisenti vyangu, utaona tu wapi anaelekea. Sawa sawa?
Lakini hapa watu wamejaribu pia kuweka sawa hii kwamba aliwezaje kumwacha Kajala. Watu wana comment hapa, aliwezaje kumwacha Kajala wakati Kajala ana kila kitu. Poshi watu wanajua tu kwa sababu ni msichana mzuri, ana muonekano na kila kitu, lakini Kajala alipigwa chini. Watu wanajiuliza hata huyu Poshi inaweza ikamkuta hivi.
Wote watapigwa chini, sio Kajala, sio Poshi, sio nani atakayekuja, sio nani. Harmonize bado damu inachemka. Niliwahi kusema mimi bado damu inamchemka na ndio wakati wake huu wa kugonga gonga. Hata mimi ningekuwa mwanaume ningepiga sana.
Hata wewe ungepiga sana.
Yes. Tena yeye anachelewa, anakaa nao hata miezi mitatu minne. Mimi nafikiri hata mwezi nisingemaliza. Kwa sababu kwanza wanawake wenyewe warahisi. You see? Na ni warahisi kwa sababu ya njaa. Hakuna kingine. Hizi ni njaa. Kwa hiyo najua ningechukua huyu, ningechukua yule, ningechukua pesa tu, hamna kingine.
Sister Fey, hapo hapo umesema wanawake wa rahisi kwa sababu ya njaa. Kwa watu wanavyomwangalia Poshi, miradi ambayo anaisimamia ya kwake, maduka na vitu vingine hivyo, sidhani kama Poshi ana umaskini huo au ana njaa hizo ambazo watu wanaweza kuzisikia kutoka kwako.
Are you sure hizo duka ni za kwake? Maana si tunaishi kwenye ulimwengu wa uongo. Yeah. Mimi naweza ni nyie hapa leo mmekuja kwenye nyumba yangu, kagofu kangu haka. Sasa kuna mwingine atakwambia nina nyumba, sina magorofa, sina mabiashara yako wapi? Yaani unajua sisi tunapenda ku show off kwamba okay, I have business, naweza nikachukua business ya mtu yoyote nikasema ni ya kwangu, hata kama ikiwa ya kwake pia. Lakini kuna ile unakuwa huna pesa ya kuchezea. Unaweza ukawa una pesa ya kuamka nayo 20 kwa siku kula, utoke labda samu yako 10,000 yako, lakini kuna ile sasa pesa you need more money, maybe uende mahali huku hang out. Ninavyosikia mdogo wangu Makonde kwa kuhonga, alhamdulillah. Anataka kuhonga wewe na familia yako. Sasa unamwachaje? Huwezi kumwacha. Kwa hiyo njaa zimetufanya tuwe warahisi sana kwa wanaume. Njaa.
Yes, njaa, hamna kingine, njaa. Hamna, huwezi kuwa na hela alafu ukaenda kwa mwanamume, kwani wanaume si wako wengi tu. Maana angekuwa na pesa ya kutosha angemuhendo huyo DJ wake akamkunguta vizuri na bado akaendelea na maisha yao. Lakini hizo ni njaa, hamna kingine, hamna cha biashara, hamna njaa tu, hamna mapenzi, hamna chochote, njaa tu.
Comment yako kwa DJ Seve, kwa sababu tunajua sasa hivi anapitia kipindi kigumu na ameacha kabisa kazi. Huenda kwa kitendo ambacho yeye ameamua kuacha kazi, Sister Fey akawa labda ana maoni yoyote yale kwa DJ Seve, kwa sababu unaachaje kazi kwa sababu ya mapenzi? Watu wengi wamecomment kwamba DJ Seve amekosea kuacha kazi, lakini pia hatujui anapitia nyakati gani. Huenda Sister Fey akawa na comment yoyote kuhusiana na kumshauri au kumpa mawazo mdogo wake DJ Seve.
Mimi naweza nikamtukana kwa sababu usiniambie ni mshauri mtu mpumbavu kama huyo. Unaachaje kazi kwa mtu ambaye mmekutana naye ukubwani? Sikakutana na Poshi, kwani Poshi alikuwa na wanaume na akaachana nao? Yeye kwa hiyo ndo aliweka kwamba alama watu achana. Mpumbavu kama naye angekuwa mdogo wangu ningemkata makofi na pengine ningemfungia ndani hata mwezi asitoke. Mpumbavu, unaachaje kazi kwa sababu ya mwanamke? Mwehu sana, asirudie huo upumbavu. Kama anaacha aache, kama vipi ajiue tu, aondoke, watu achie dunia yetu. Mnajua hii dunia haitakiwi watu wapumbavu. Unakuwaje serious kwenye mapenzi? Nowadays hutakiwi kuwa serious kwenye mapenzi. Pata jana mke lako huko lizagamue, malizaneni huko, achaneni huko. Kama litakaa na wewe miezi mitatu poa. Nakupenda, liambie nakupenda pia. You see? Sasa wewe unaenda kujiwekeza kabisa eti na lilo lako. Kwani usiliwekeze roho lako kwa mama yako huko na watoto wako? Poshi nani wa kumwekezea moyo? Eti unaacha kazi. Sio kuacha kazi tu, ajiue kabisa.
Hiyo ilikuwa ni comment ya Sister Fey bwana kwa DJ Seve kwamba yeye hajafurahishwa kabisa na kitendo cha DJ Seve kuacha kazi kwa sababu ya Poshi.
Yaani ningemkunguta alafu yani si ningefanya nini? Yani wewe unajiwekaze, unajiweke, akaekeze kilimo huko, unaekeza moyo kwa mtu. Mtu ambaye mmekutana alikuwa na baba yake na mama yake, limekuwa jitu lizima, limesha nani huko, afu unakuja eti unakuwa nalo serious. Hebu acheni nyinyi vijana, acheni kuwa serious na sisi wanawake. Sisi wanawake hatuko serious na nyinyi. Mnatakiwa mlijue hilo. Sisi tuko serious na hela. Yes.
Nadhani tutakuwa tumepata elimu hapo kwa sisi vijana ambao tunajimaliza sana kwa mabebe wakina Kasamalu. Mimi Sister Fey bana nataka tutoke kidogo. Ni mke wa ndoa kabisa huyu ambaye amekuta chat.
Mama Ruby kaolewa lini?
Mama Ruby. Si walirudiana hakupeana talaka za kuachana.
Waliwahi kuoana?
Yes.
Una uhakika gani?
Kwa mujibu wa Baba Levo.
Baba Levo aoe tusijue? Baba Levo kabisa. Mimi na imani hakuolewa.
Kuolewa.
Maybe anasema mke kwa sababu anamzalia watoto.
Amemzalia watoto. Watu wengi sasa hivi wanaiweka hivi.
Na anachokosea Ruby kuzaa watoto kwa mwanamume asiyemuoa.
Okay.
Na angekuwa ameolewa, hiyo heshima anayohitaji angeipata. Lakini kwa sababu hajaolewa, lakini pia hata kama angekuwa ameolewa. Unajua hao wanaume, ndio maana nasema nowadays mapenzi yamekuwa sio kitu serious sana kama huko nyuma. Ukimpata tu mwanaume anakupa chakula, mavazi, kama hivyo ndo yeye chawa mkubwa maarufu, anaku public kwa watu kwamba mimi nina mke, inatosha hiyo. Wewe na umezima taa nini?
Tuendelee. Yes.
Inatosha hiyo. Unataka kuchunguza vitu vya mwanamume vya nini? Unataka kuchunguza vitu vya mwanamume vya nini? Vinahusu nini? Sasa mwanamume kaenda huko karudi kakuletea mazawadi kama yote, mwenzako kule kama. Kwanza hamna mwanamume mwenye mwanamke mmoja. Huyu Ruby ni kichani ni.
Sister Fey weke sawa. Unasema hakuna?
Mwanaume mwenye mwanamke mmoja atakuwa mgonjwa huyo. Kwa nini? Mimi mwenyewe mume wangu ana mwanamke mwingine. Aya.
Unawachanganya sana wadada Sister Fey.
Na wachanganya wanatakiwa waelewe. Wanaume nyinyi ni wachache, nyinyi wanaume ni Ruby. Kama ilivyo hilo jina la huyu mwendazimu anayetaka kung'ang'ania mwanamume.
Mama Ruby.
Ya huyo si ndo Mama Ruby. You see? Baba Levo yule kwanza anatakiwa na wanawake. Kwanza linaonekana lile jitu la shughuli lile. Alafu mimi unajua Baba Levo ni mshikaji wangu. Toka hajatoka, you see? Ni mtu ambaye tulikuwa tunakaa, tunakula, mimi napika ghetto, tunakula, you see? Sasa hivi ndo ameshatoka, pengine hata akikutana barabarani hatujuani, lakini pia hana hiyo dharau. Ila ni mtu wangu wa zamani sana. So namjua Baba Levo. Baba Levo yuko transparent sana. Sasa kuwa mtu transparent usimhukumu. Unajua kwanza Baba Levo akiwa na mchepuko lazima ujue. Ndio maana hata yule naye kajua. Na kwa nini amechepuka? Jiulize. Wewe kama mwanamke, kwa nini mume wako akachepuka? Labda unamnyima au unampa kwa wakati, kwa masaa ambayo unayataka wewe, au pengine ulikuwa na hizo changamoto pengine za uzazi na nini. Sasa kama tuna changamoto za uzazi, ndio maana hata dini zetu zinaruhusiwa na wanawake waolewe wengi, sio? Lakini wewe sasa utamweza kumng'ang'ania, unamng'ang'ania baba yako huyo?
Wache. Mimi nimefurahi kauli ya Baba Levo na nimeipenda sana. Kwamba yeye sasa hivi ni mchepuko, yule mchepuko ni mke. Na huyo ndio mwanaume anatakiwa awe hivyo. Mwanaume anatakiwa awe na msimamo. Wanaume wengi wa Tanzania walio wengi misimamo hawana. Hawana misimamo kabisa. Unakuta siji mke anamdanganya. Unamdanganya nini? Tell her truth. Mwambie maisha yako hivi, yani hivyo. Mimi nafikiri nimejibu.
Moja ya kitu ambacho huenda Mama Ruby kimemuuma zaidi ni baada ya Baba Levo kutoka China kuleta zawadi na kumpatia huyu ex ambaye Mama Ruby alijua kwamba washaachana
Inamuuma hizo hela anatafuta yeye. Inamuuma hizo hela anatafuta yeye. Wameachana, akamwambia kama wameachana. Wewe cheza na Baba Levo nini? Kwanza Baba Levo basi anaweza akatupwa hapo na akachukuliwa huyo ex. Baba Levo anafuataga furaha yake. Anatakiwa aelewe hilo. Mimi namjua. Baba Levo hajawahi kukaa eti akasirike eti anune eti kwa sababu yako wewe. Anafuataga furaha yake. Kwa hiyo Mama Ruby sio Mama Ruby achangamke. Hey, shauri yake. Ajirudishe chini. Kwanza haya mambo kwenye mitandao watu mnalala usiku kucha mnavuana nguo, matokeo yake mwenje mkaanze kusema ana hiki ana hiki ana hiki. Si wanawake tuko vipi? Achana na mitandao. Ye kama ameamua kukaa kama mke atulie. Nimemsikia Baba Levo kwenye nani yake moja
kwenye interview moja.
Sio interview actually, sio alikuwa anafanya live, alikuwa anasema ukisema na mimi nitasema. Sasa tuone pale atakayeibika nani? Baba Levo. Baba Levo ni mtu wa mitandao. Sasa wewe ndio unaingia siku mbili tatu.
Na lakini ukiangalia mtoto bado mdogo kabisa huyu.
Kwa hiyo tufanyeje kama mtoto mdogo naye ndo afanyeje?
Wanatakiwa walee familia.
Of course sasa kama unaelea naye hataki, ufanyaje? Umfunge kamba la shingo? Abu. We.
Wivu. Lakini Sister Fey umetoka hapo umeniambia umetoka kumaliza kulea muda mfupi tu hapa.
Mimi nalea na sina huo wivu wa kijinga. Ndio maana nikakwambiaje mimi nina mume na mume wangu ana mchepuko ambao mimi naujua. Sawa? Tena kila siku namlazimisha muoe. Oh, halieleweki. Baba tafuta lingine. Kikubwa akiingia mtu kwenye maisha yetu tunampima HIV. Mimi sitaki maradhi. You see? Sasa yeye anataka kuchukua yule mwanamume kama kamuoa. Yaani yeye Baba Levo, yani na Baba Levo mtoto, Mama Ruby mama sasa. Hajamuoa yule, amini hajamzaa yule. Sawa? Yeye kazaliwa na watu wengine na anatakiwa mtoto wa watu apate. We kazi anayoifanya yule Baba Levo kina Mwijaku wao wanavyoongea mpaka mtu anaipata hela yake, uff. Awe na mwanamke mmoja. We naye Mama Ruby naye wewe kichefuchefu sasa.
Okay, kwa hili sasa Sister Fey ambalo linaendelea, watu bwana wanazungumza mengi sana. Baada ya interview ya Mama Diamondplatnumz kufanyiwa na wafanyakazi wa Wasafi, alizungumza maneno machache ambayo hayo maneno watu wameyanukuu tofauti. Huenda ukiwa kama mzazi na ukiwa ni mtu ambaye umeishi kwenye ustaa muda mrefu na unafahamu Diamond, watu wengi wanajua kwamba ana date na Zuchu na wana mahusiano, lakini baada ya kufanyiwa interview Mama Diamondplatnumz alikataa na kusema kwamba yeye amfahamu Zuchu. Watu wamejenga comment tofauti kwamba kwa nini amkatai Zuchu wakati anajua kabisa kwamba mwanae anatoka naye. Huenda kwa Sister Fey akawa na comment tofauti na tukapata maoni yoyote yale kutoka kwako.
Nilishawahi kuambia. Tena baba mlikuja, nafikiri wewe hujaja. Huyu anayenishuti na mwingine. Nishawahi kumwambia Zuchu hana mahusiano na Diamond. Though wote walizomea. Mimi najua Diamond hawezi kuwa na Zuchu. Na kama wamepata, kwa sababu unapokuwa karibu na mtu kuna ile hali ya kumpenda na kumtamani. I mean, kuna upendo unakujaga ule wa mazoea ule, unamzoea zoea, matokeo yake wanaweza akawa wamefanya. Lakini kwa alipoanzia nafikiri ilikuwa like kumpandisha msanii wake ili waweze kuingiza kipato kwenye nafikiri na mama pia ndicho hicho anachojua. Na kama ni kweli basi Zu anatoka na Diamond na maybe mama anajua, mama mkwe na mama mzazi anajua. Mimi nafikiri kwa maneno yale mama hamkubali Zuchu kwa maneno yale, kama ni kweli. Lakini mimi kwangu naona hakuna ukweli wa mapenzi kati ya Diamond na Zuchu. Mimi naamini Diamond ameacha utoto, sasa atafute pesa. Haya mambo ya kuonekana mara leo uko na mwanamke huyu, mara leo uko na mwanamke huyu. Kwa hiyo pale kutakuwa na wanawake behind the scene, hapa mbele anamuonesha Zuchu kwa sababu wanataka kutafuta pesa. Yes.
Na hii huwezi sema labda Zuchu amejisikia vibaya kwa sababu yeye pia ana publish ni msichana wa Diamond na anaeleza kabisa kwenye vyombo vya habari kwamba anampenda Diamond.
Labda kama anajisikia vibaya kisanii, sawa. Alafu akiingia ndani wanasema tumewakomesha. Lakini kama kiukweli kwa wapi sasa kama hawana mapenzi unajisikiaje vibaya? Hawezi kujisikia vibaya. Hawezi kujisikia vibaya. Ndio maana hata alipokuja Tanasha walikuwepo na hang out wote huko kule. Diamond ni mfanya biashara, kitu ambacho Watanzania wanatakiwa kujua. Na mwenye kujua hili anatakiwa awe na jicho la tatu sana. Diamond ni mfanya biashara.
Ndio maana leo akamweka Zari pale, akamweka Tanasha pale, kuna vitu nafikiri wanafanya. Sasa nyinyi msikae mkaanza "Oh, nani Diamond hawezi kuwa na Zuchu wala Zuchu hawezi kuwa na Diamond."
Kwa hiyo mama alikuwa yuko sahihi kabisa kusema vile, kwa sababu anajua mengi.
Of course mnamzingua mama watu, mwacheni jamani amalizie uzee wake vizuri. Ah, maswali ya kijinga. Mchumba ni yule kweli anayepeleka mahali. Sasa kama wanazagamuana huko kisirisiri, alafu mama atasemaje? Acheni hizo mambo.
Lakini Sister Fey, wewe kwa baraka zako, kama ikitokea labda Diamondplatnumz akasema anaenda kutoa mahali kwa kina Zuchu, wewe una baraka zako kwa sababu ni mdogo wako, na nakumbuka kipindi kile ulikuwa kabisa uko karibu naye mara nyingi.
Diamond popote pale atakapokwenda kutoa mahari, mimi nafikiri nitakuwa mtu wa kwanza kumsupport. Kwanza.